Ya bana, kwa vipi mwanahabari 254 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kuna zile habari ambazo zilikuwa posted kwenye peji ya DCI siku 4 zilizopita. Sasa hapa wanajaribu kuongea kuhusu dawa za kulevya maarufu kama heroin, cocaine, mandrax na vitu kama hivyo na hata bangi pia, kwa maana kuna watu wawili ambao walitiwa mbaroni na maafisa wa DCI kule maeneo ya Nyali katika gatuzi la Mombasa. Sasa kuna information ambayo iliandikwa na DCI kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook wakisema arrest of suspects, recovery of narcotics. In a coordinated operation led by DCI Anti-Narcotics Unit ANU Mombasa, two traffickers have been arrested, leading to recovery of 250 grams of heroin. The targeted raid was initiated following credible intelligence regarding individuals implicated in both drug and child trafficking. The operation took place at Maweni Estate, Nyali, where authorities searched a house believed to be used to facilitate the illicit activity. Alafu wakaendelea kusema hivi, inside they discovered 3 sachets of heroin, prompting swift arrest of suspects identified as Amir Latif and Ruhman Abubakar. Preliminary investigations revealed that these individuals are not only traffickers of narcotics, but are also entangled in child trafficking activities across Mombasa, Malindi, and Nairobi. The suspects are currently in custody undergoing processing pending arraignment. Wakamalizia wakasema this arrest and recovery reaffirmed the DCI commitment to combating drug and child trafficking through intelligence-led operation, ensuring protection of vulnerable children and dismantling of criminal network involved in these serious crimes. Sasa hapa DCI walikuwa wameweka picha ya watu wawili. Kuna mwanadada ambaye anajulikana kama Ruhman na kuna mwingine hapa jamaa ambaye anajulikana kama Amir Latif. Sasa hawa wamepatikana na dawa za kulevya aina ya heroin. Sasa wanasema gramu 250. Sasa katika zile harakati za hapa na pale, mimi kupitapita kwenye mitandao ya kijamii ya kile ambacho tunachokiita TikTok, ndiyo a quick search, ukitafuta tu jina ambalo linajulikana kama Abubakar Ruhman, ndiyo Ruhman Abubakar. Just go to the TikTok, search Ruhman, yes, Abubakar. Sasa pale utapata video tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Ruhman. Sasa huyu ni TikToker kutoka Mombasa, ambapo yeye pia yuko katika hili kundi la walanguzi wa dawa za kulevya aina ya heroin ndani ya gatuzi la Mombasa. Sasa ukicheki vizuri unapata kama kuna hii TikTok account mala ameposti vitu vingi sana kuhusu maisha yake yeye mwenyewe. So hii account inajulikana kama Rumana.08. So the ladies there, ukiangalia utamcheki pale, yuko na following nzuri na vile vile yuko na likes zaidi ya 500,000 ndio. Sasa huyu ni demu ambayo alikuwa anapiga mishe zake za hapa na pale, lakini she was hiding behind kitu tunaita TikTok. Yes, kwa maana video zake zilikuwa zinatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Ukimpata pale unapata kama anaishi maisha ya kifahari, yani lavish lifestyle. Sasa lavish lifestyle, lakini kule nyuma nyuma anauza heroin. Sasa alitiwa mbaroni na maafisa wa DCI, sasa akiwa pamoja na jamaa fulani ambaye anajulikana kama Amir. Sasa hawa ni wawili ambao wako mikononi mwa maafisa wa DCI. Wanasema kuwa uchunguzi bado unaendelea, kwa maana pia wanahusika na kile ambacho tunachokita child trafficking, ulanguzi wa watoto ndani ya gatuzi la Mombasa. Sasa ni Amir Latif na Ruhman Abubakar, ndio these two people wa caught by DCI wakisema kuwa walikuwa wanafanya ulanguzi wa dawa za kulevya aina ya heroin. Sasa quick search mahala walikuwa naishi wakapata 250 grams of heroin, dawa za kulevya, lakini DCI hapa bado hawajatuambia the street value of this amount of drug zile ambazo zilipatikana katika nyumba husika pale ambapo walifanya search. Sasa kuna wengi hapa Ambao wamedondosha comment zao. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Daniel Smuti anasema, "And I dare you, there is absolutely nothing you will do to them. They'll just offer you chai, then afterwards you free them." Alafu mwingine hapa anajulikana kama Gathama Wanjua anasema, "But for corrupt leaders is where you draw the line." Armstrong Alaro anasema, "How much could this cost so that we can estimate the probable net worth? The lady looks innocent and she must be a minor. She might be a minor." Ndio. Andy Karaoke anasema, "You forgot to tell us the street value of the heroin." Alafu akaweka emoji ya msee ambaye amecheka. Defense Kigenda Wafula anasema, "Zero work if you are not starting from the big fish." Sasa huyu anamaanisha kuwa kuna wale wakubwa ambao wanahusika na ulanguzi wa dawa za kulevya ndani ya gatuzi la Mombasa na Kenya kwa ujumla. Sasa anasema kuwa wale ambao wanahusika wakubwa ndio the big fish, inafaa wawajibishwe. Kuna mwingine hapa anajulikana kama Hussein Farah Ahmed anasema, "That is less than 250 grams." Alafu Karisa Douglas anauliza, "Street value 30 million?" Anauliza hivyo. Ibrahim Muhammad anauliza good, anasema, "Good work DCI." Alafu Maxine Bana anasema, "Who is the kingpin?" Anauliza pale. Sasa ni baadhi ya wale ambao wanadondosha comment zao kwenye Facebook page ya DCI baada ya wao kutangaza kuwa wamewatia mbaroni ndio watu wawili, ambapo mmoja anajulikana kama Abubakar Rahman, mwanadada ndio, na jamaa fulani ambaye anajulikana kama Amir Latif. Sasa ukiangalia Rahman Abubakar unapata kale kwa TikTok, yes, she is a TikTok queen pale. Sasa anaonyesha maisha ya kifahari fahari, lakini nyuma ya pazia anahusika na ulanguzi wa dawa za kulevya aina ya heroin. Na vilevile DCI wanasema kuwa wawili hawa wanahusika na kile ambacho tunachokita child trafficking. Kwa hiyo tumefuatilia kwa karibu zaidi tupate kujua inakuwaje hii ishu nzima ya wawili hawa kutiwa mbaroni na maafisa wa DCI. Kwa hiyo aisee, usisahau kusubscribe, like na vilevile kushare kwenye mitandao ya kijamii. Habari 254 TV.
Hata bwana yako akikuangalia vibaya, shika vidole hivi, mwambie usione chaoza utupe, chaweza okotwa ushangae.